Karibu tena kwenye makala nyingine ya teknolojia, na leo nakwenda kufahamisha kuhusiana na Starlink Internet. Starlink Internet ni internet inayosambazwa na satellite zinazozunguka katika orbit ya dunia. Internet hii inaweza kupatikana sehemu yoyote ile duniani. Starlink Internet inamilikiwa na kampuni ya SpaceX ambayo ipo chini ya Elon Musk. Mpaka sasa kampuni ya SpaceX imefanikiwa kusambaza internet yake ya Starlink zaidi ya mataifa au zaidi ya nchi 80 kote duniani. Ikiwa katika bara la Afrika ni nchi 8 peke yake ambazo zimefanikiwa kuanza kutumia huduma hii ya internet ya Starlink. Mpaka sasa kampuni ya SpaceX inamiliki zaidi ya satellite 3000 ambazo zinapatikana kwenye orbit kwa ajili ya kuweza kutoa huduma hii ya internet. Ili kuweza kuanza kutumia huduma hii ya Starlink Internet, unatakiwa kuwa na dishi pamoja na ruta yake. Na hivi vyote utavipata katika website ya Starlink. Ili kuweza kupata dishi pamoja na ruta ya Starlink, unahitajika kuweza kununua. Na vitu hivi vinapatikana kwa gharama ya kama 800,000 hivi. Baada ya kuwa na dish pamoja na ruta yake, kitu kingine ambacho kitakulazimu kufanya ni wewe kufanya subscription ya kila mwezi, kwa maana ya kwamba kila mwezi utakuwa unalipia kiasi fulani cha fedha ambacho ni kama $40 hivi, ambapo ni sawa na 130,000 ambayo unatakiwa kulipia kila mwezi ili uweze kuendelea kupata huduma hii ya Starlink Internet. Starlink Internet ni internet ambayo haitegemei kutumia waya au fiber, lakini inategemea radio wave ili kuweza kuhakikisha kwamba kunakuwa na connection kati ya satellite na kwenye dishi pamoja na kwenye router. Starlink Internet ina nguvu sana. Speed ya Starlink inaanzia 20 Mbps mpaka 225 Mbps. Hii ni spidi kubwa sana ukilinganisha na internet nyingine. Lakini kitu kingine kuhusiana na Starlink ni kwamba Starlink Internet ina uwezo wa kuconnect zaidi ya device 120 kwa mara moja na zikatumika kwa mara moja. Hiki ni kitu ambacho huwezi ukakikuta kwenye internet nyingine kiurahisi, lakini hii ni advantage ambayo ipo kwenye Starlink. Ukiwa na Starlink una uwezo wa kwenda nayo popote pale, ukiwa una uwezo wa kubeba dishi lake na ruta yake na ukaenda popote pale ukafanya connection na maisha yakaendelea kama kawaida. Kwa hiyo in case hata kama unahama sehemu ambako ulikokuwa unaishi, utahama na dishi lako pamoja na ruta yako na utaendelea kuenjoy maisha kama kawaida, kwa sababu Starlink Internet inapatikana sehemu yoyote ile ya dunia, kwa sababu ni internet ambayo inategemea satellite. Lakini tuangalie upande mwingine ambao tunasema kwamba ni weakness ambazo unaweza ukazipata kutokana na matumizi ya Starlink Internet au matumizi ya internet hii ya Starlink. Kiachana na mambo mengine, cha kwanza, Starlink Internet ni gharama kubwa. Imagine unatakiwa kulipia takriban 800,000 ili uweze kupata router pamoja na dishi. Hiyo ni gharama kubwa, hiyo ni gharama kubwa ukiangalia kutokana na hali ya uchumi na nini, lakini hiyo ni gharama kubwa. Lakini kitu kingine ni kwamba endapo kwenye satellite kutapata shida au endapo moja ya satellite zitakuwa zimepata shida, basi internet inaweza ikapungua kasi au ikapungua spidi na matumizi na ikawa sio stable sana. Lakini kitu kingine ni kwamba dishi la Starlink linatakiwa kukaa sehemu ambayo ni ya wazi, sehemu ambayo hakuna vitu ambavyo vinaweza vikablock visibility ya dishi hili katika anga. Asante sana kutazama video hii. I hope nimekufahamisha kidogo kuhusiana na internet ya Starlink. Napenda kujua maoni yako kuhusiana na internet hii, lakini kwa sasa mpaka sasa hivi internet hii ya Starlink bado haijaanza kutumika kwa Tanzania, lakini ningependa kujua maoni yako kuhusiana na internet ya Starlink. Ikiwa bado hujasubscribe, make sure kwamba una subscribe kwa kugusa neno lililoandikwa subscribe, lakini pia usahau kugusa alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kuona video zetu, kila tunapozipost.